Sifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni risala ya wanaparokia ya Kirumba kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Leonard Nkwande leo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2023. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Leonard Nkwande, Baba Paroko Padri Francis Mtema, wapendwa mapadri, watawa, makatekista, mafrateli, waimarishwa, wanakwaya na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa namna alivyokulinda na kukusaidia kuimarika kwa afya yako hata kukuwezesha kufika parokiani kwetu siku ya leo. Tumefarijika sana kukuona na kwa pamoja tunasema karibu sana. Sisi waamini wa parokia Kirumba tunakupa pole nyingi sana kwa maradhi yaliyokupata ambayo yalipelekea usafiri hadi nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukuimarisha zaidi kiafya ili uweze kutekeleza vyema majukumu yako ya kichungaji. Pili, tunakushiriki kwa kushiriki nasi katika adhimisho la misa takatifu la kiaskofu siku ya leo, ambapo pia umeweza kutoa sakramenti ya kipaimara kwa waumini wa parokia yetu. Muundo wa parokia. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia ya Kirumba inaundwa na parokia teule ya Mtakatifu Tomaso Ibanda, vigango vitatu ya Mtakatifu Lucia Medical Research Kigoto na Mtakatifu Francisco Xaveri Mihama na mitaa 17 ya Kirumba. Ina jumla ya jumuiya 116, 25 Ibanda, 18 Medical, 8 Mihama, 2 Kigoto na 63 Kirumba. Pia siku za usoni kunatarajiwa kuanzishwa vigango viwili vya Busisi na Ziwani katika parokia teule ya Ibanda. Usimamizi wa parokia na huduma za kichungaji. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia ya Kirumba imekuwa ikihudumiwa na mapadri wanne ambao ni Padri Francis Mtema, Padri Canisius Milango, Padri Boniface Herman, Padri Paulo Ngayovera ambaye huja kila Jumapili kutoa huduma ya misa kutoka hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Pia hapo awali tulikuwa tunapata huduma kutoka mapadri Joseph Ndalawa alikuwa seminari kuu Kibosho na Renatus Mashishanga ambaye kutoka chuo cha Bugando. Uongozi wa parokia uko chini ya usimamizi wa Baba Paroko Padri Francis Mtema. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia ya Kirumba inao pia watawa wa shirika binti wetu wa Kilimanjaro ambao wanatoa huduma katika shule ya chekechea, chuo cha maarifa ya nyumbani Homecraft, huduma kwenye sakristia na pia huduma za uhasibu kwa masuala ya parokia na taasisi zake. Pia tunao makatekista watano, najua kuna mmoja ameenda Bugando, ambao wanatoa huduma ya mafundisho ya kuandaa waumini kwa sakramenti mbalimbali na huduma zinginezo hapa parokiani. Parokia teule ya Ibanda na Vigangoni. Aidha, parokia inatarajia kumpeleka muumini mmoja kwa mafunzo ya katekista katika chuo cha makatekista Bukumbi. Uimarishwaji wa imani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika kuimarisha imani yafuatayo yamezingatiwa. Kuimarisha katekesi. Elimu ya dini inaendelea kutolewa kwa waumini, mapadri na makatekista kwenye misa, mashuleni, kwenye jumuiya, semina, makongamano ya kidini na kwa walioongokea imani Katoliki ambao wanasaidiwa kubatizwa na kufunga ndoa. Pia waumini wanatarajiwa kupata sakramenti mbalimbali za kanisa. Uimarishaji wa hija. Kuhimiza familia za waumini kutumia vyema kituo chetu cha hija na mafungo cha Familia Takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu ili kuziwezesha familia zetu kuamsha na kukoleza imani Katoliki. Waumini wamekuwa pia wakishiriki katika mafungo, semina na makongamano mbalimbali yanayoangaliwa na jimbo. Pili, Kuhimiza mafungo ya kuamsha imani katika jumuiya ndogo ndogo ili kumruhusu Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa huruma, kuingia ndani kabisa ya maisha yetu katika jumuiya ndogo ndogo. Kuimarisha kanisa mahalia. Katika jitihada za kusogeza huduma karibu zaidi na waamini, Baba Paroko amekuwa akisisitiza, kuhimiza na kusimamia yafuatayo. Moja, kujenga makanisa bora na yenye viwango vigangoni. Ujenzi mkubwa unaendelea kufanyika vigangoni. Gharama zake zitaonyeshwa kwenye taarifa za vigango. Kununua na kumiliki maeneo mapya kwa ajili ya ujenzi wa vigango vipya, future plan. Kupanua maeneo ya vigango vilivyopo sasa, vigango vya Mihama, Kigoto na Medical. Kuboresha miundombinu ya kanisani parokiani, ya kanisa parokiani. Kupeleka huduma za misa kwenye jumuiya na kusikiliza shida za jumuiya hizo. Imani miongoni mwa watu wazima na watoto inaendelea kuimarishwa na Baba Paroko na kutoa punguzo la 50% ya ada kwa waumini wa Kirumba watakaopeleka watoto wao katika shule ya awali ya kanisa parokiani, maana yake chekechea yetu. Kuna punguzo la 50% ya ada. Kuelekeza kufungua matawi ya shule hiyo vigangoni. Tayari tawi limefunguliwa katika kigango cha Mihama. Kigango cha Mihama imefungua tawi la chekechea. Kuimarisha sakramenti na visakramenti. Mambo yafuatayo yamezingatiwa: Kuimarisha utume wa familia kwa kutembelea familia za kila muumini. Kupeleka huduma za sakramenti na visakramenti kwa wahitaji katika familia, especially wagonjwa, wazee na wasiojiweza. Kutoa mafunzo kuhusu sakramenti hizo. Waumini wa Kirumba tumekuwa tukiimarishwa kupitia sakramenti mbalimbali. Sakramenti zifuatazo zimetolewa: ubatizo watu 2458, komunio ya kwanza 307, kipaimara 468 na ndoa 126. Kuimarisha na kulea miito. Miito inaendelea kuimarishwa miongoni mwa vijana. Tunao waseminari wadogo wanne St. Joseph, wanane Shanwa, mmoja Sengerema, Makoko hatuna, Nyegezi 30, hivyo kuwa na waseminari wadogo 43, waseminari wakubwa watano. Pia tuna wanafunzi wa utawa wanne kutoka konventi mbalimbali. Mwaka jana kulikuwa na upadirisho wa padri mmoja. Kusimamia vyama vya kitume na kulea makundi ya harakati za imani. Maisha ya kiroho ya waumini yanatiwa chumvi na uwepo wa vyama vya kitume, kwani vina mchango chanya katika kukoleza maisha ya kiroho ya waamini. Vyama vya kitume vilivyoidhinishwa na kufanya kazi katika parokia yetu ni vya Urika, WAWATA, UWAKA, VIWAWA na Utoto Mtakatifu, vya Karama, Neokatekumenato, wa Franciscan, Legio Maria, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mtakatifu Agustino, chama cha wazee, Karismati Katoliki, watumikiaji na utume wa kwaya. Ulinzi na malezi ya watoto. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa kuhakikisha mtoto anapata malezi bora na ulinzi wa kutosha, Baba Paroko alisisitiza na kuhimiza yafuatayo. Moja, kuhakikisha watoto wanalelewa, kukuzwa kiimani na kulindwa dhidi ya matendo maovu. Mbili, kuwapeleka watoto katika sala za jumuiya, nyumba za ibada na kuwashirikisha katika sala za familia. Tatu, kuunda kamati za ulinzi na malezi ya watoto. Nne, kuhakikisha wanayatenganisha malazi. Nalirudia hili ili mlielewe. Kuhakikisha wanatengeneza malazi ya watu wazima na watoto, kwa maana wakija wageni wasilale chumba kimoja na watoto wenu. Kuhakikisha wamama wanawajibika katika malezi ya watoto badala ya kuachia jukumu hilo kwa wafanyakazi wa ndani.
Kuimarisha maadili. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia imekuwa ikijitahidi kuimarisha maadili kwa kutoa mafundisho kwa wanandoa tarajiwa, wanandoa kwa lengo la kuwaimarisha kiimani, ikiwa ni mkakati wa kupunguza malalamiko, migogoro na kuvunjika kwa ndoa. Kutoa mafunzo elekevu kuhusu malezi ya watoto kwa wazazi na walezi, kuhimiza vyuo vyetu vya majaribio ya ufundi, chekechea na chuo cha muziki kuboresha elimu inayotoa, kuwawezesha walimu wa dini kuyafahamu maadili ya Katoliki. Umaskini, ujinga na maradhi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, himizo limekuwa likitolewa kwa waamini kujiunga katika vikundi vya ujasiriamali kwa maana ya ufugaji, ukulima, uvuvi, uendeshaji wa biashara kwa kuzingatia ushauri wa kitaalamu ili kuimarisha uchumi wao. Kuelimisha na kuhamasisha matumizi ya bima. Matumizi sahihi ya teknolojia. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia imekuwa ikihimiza juu ya uwezo wa utandawazi katika kurahisisha uinjilishaji, kuelezea juu ya matumizi sahihi ya teknolojia, kuwajengea waumini ufahamu juu ya uadilifu katika matumizi ya teknolojia. Haki na amani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, neno la Mungu limekuwa likihubiriwa na kukolezwa ndani ya mioyo ya waumini na hivyo kusaidia kupunguza matendo yasiyo ya haki miongoni mwa jamii na hivyo kuleta amani. Ujenzi wa kanisa kuu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia imekuwa ikiendelea kuwajengea waamini ufahamu wa pamoja juu ya umuhimu wa kuchangia ujenzi huo. Parokia imetoa mchango yake yote ya ujenzi wa kathedral. Mafanikio. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu imeshiriki kikamilifu katika utoaji wa michango mbalimbali ya jimbo kama ifuatavyo. Tulifanikiwa kuchangia mchango wa kathedral jumla shilingi milioni 40 kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita. Fedha ya hija iliyowasilishwa ni kiasi ya shilingi milioni 7. Fedha ya hija iliyowakilishwa ni kiasi cha shilingi milioni 7. Tatu, parokia imechangia na kuendelea kuchangia fedha kwa ajili ya kutegemeza jiko la Baba Askofu na huduma za mapadri wazee. Parokia imeendelea kutoa 10% ya sadaka kwenda jimboni, ambapo hadi sasa hatudaiwi fedha yoyote. Tano, tumetoa zawadi ya fedha kwa mapadri wapya kwa takriban padirisha 13 na parokia yetu imekuwa ikiongoza katika utoaji wa zawadi hizo. Sita, katika uzinduzi unaofanyika kwa kila parokia mpya tumeendelea kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa kila tukio. Saba, kipindi cha nyuma kwa agizo lako parokia ilitoa kiasi cha shilingi milioni 2 kwa ajili ya bima ya padri mmoja. Tunaomba ofisi ya fedha ya jimbo warekebishe hesabu zao. Parokia yetu inashiriki vizuri katika utoaji wa michango ya ukarimu. Hadi sasa parokia yetu inachodaiwa ni fedha ya kuwasomesha waseminari kwa mwaka 2022. Hilo ndio deni pekee ambayo tunadaiwa. 10. Parokia ilichangia parokia ya Buhingo kiasi cha shilingi milioni 2,500,000 na fedha zingine kiasi cha shilingi milioni 1,200,000 zilizotokana na kumshika mkono huyo padre aliyekuja paroko wa Buhingo, hivyo kufanya jumla shilingi milioni 3,700,000. Changamoto kubwa inayokumba parokia ya Kirumba ni parokia kuzungukwa na maeneo yanayotumika kufanyika vitendo vya upotofu wa maadili. Maeneo hayo ni CCM Kirumba, Furahisha, Kona ya Bwiru na Jiwe Kuu. Taarifa kamili itatolewa kwenye kikao cha hapo nje. Mwisho, tunakuombea afya njema, heri na baraka za Mwenyezi Mungu unapoendelea na utume wako. Tumsifu Yesu Kristo.